Daktari Joseph. Alafu tuwapigie makofi waimbaji wote walioimba. Alafu mpigie makofi jirani yako aliye karibu naye. Mpigie makofi, sio na wivu, mpigie makofi. Usimwonee wivu, mpigie makofi jirani yako. Haya, jipigie makofi wewe mwenyewe. Usijionee wivu, jipigie makofi mwenyewe. Kisha 10, mpigie makofi mfalme wa wafalme Yesu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, alama ya uhai wetu, alama ya ukombozi wetu, alama ya ushindi wetu, alama ya baraka zetu. Pigia Yesu makofi. Bwana akubariki. Keti katika uwepo wa Bwana. Niombe msomaji wangu tuendelee. Kwapi msomaji wangu?
Kwa hapa
Oh, uko tayari? Sawa. Twende kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 38 hadi 44.
Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwache aende zake. Njama za kumuua Yesu.
Asante. 44 tumisho. Baba, ninakushukuru. Neema yako ni kubwa kwa ajili yetu. Tuko hapa kwa sababu Mungu upo. Uliyemwambia Musa, niko ambaye niko. Kwa kuwa Mungu uko, ndiyo aliyetukusanya hapa. Naomba neema yako sasa ihudumie kila mmoja wetu. Utende lile ulilokusudia, ufanikishe lililofeli. Mkono wako Mungu uwe juu ya wateule wako Mungu. Watumishi wa Mungu hawa wana haja nawe. Wakumbuke Mungu, kwa sababu wiki hili ni maalum kwa ajili yao. Ndiyo maana niko hapa Mungu, kwa sababu umeruhusu niwe hapa, kwa sababu ya kusudi la mtu ambaye umemkusudia katika mkutano huu. Bariki sasa kila mmoja wetu, na ubariki na neno lako, nami ninenaye Bwana, neema ikawe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu aliye hai Naweka sasa wakati maalum muhimu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, na wote tuseme amen. Amen. Shika mkono jirani yako umwambie ujumbe wa leo. Nataka ninene juu ya neno hili: yale yaliyonishikilia yataniachia tu. Yale yaliyonishikilia yataniachia tu. Rudia neno hilo. Rudia tena. Yesu makofi. Naomba unisikilize kwa makini. Tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro wa Bethania. Na Biblia inasema na wakati Yesu alienda Bethania, na baada ya kuwa ameenda Bethania, akaondoka na wanafunzi wake akaelekea Yerusalemu. Akiwa Yerusalemu, taarifa ikatumwa kwake kwamba Bwana, yule mpendaye hawezi. Maana yake ameshikiliwa na ugonjwa. Bwana, yule mpendaye hawezi tena. Kuna kitu kimemshikilia maisha yake, na kitu hicho kiliitwa ugonjwa. Lakini Biblia inasema Yesu aliendelea kubaki pale pale. Baadaye wakatuma wajumbe tena, wakasema, Bwana, yule mpendaye hawezi, kuna kitu kimeshikilia maisha yake, ugonjwa umeshikilia maisha yake. Lakini Biblia inasema Bwana alibaki kuwa pale pale Yerusalemu. Na baadaye akaambiwa tena, sasa sio ugonjwa tu uliyemshikilia, kuna jambo lingine limeongezeka. Lazaro amekufa. Maana yake sasa ugonjwa ulimshikilia, ikaonekana itoshi, kifo kikashikilia. Wakasema, Bwana, yule mpendaye ameaga, hayupo tena, kifo kimemshikilia. Bado Yesu hakwenda, alibaki pale pale. Mwisho wakaandaa mazishi, wakapeleka kuchonga kaburi, wakatengeneza na jiwe la kuziba kwenye mlango wa kaburi. Kitu cha tatu kinamshikilia huyu Lazaro ni kaburi. Wakaenda wakamzika. Walipomzika wakazungusha lile jiwe wakaweka kwenye mlango wa kaburi. Hicho ni kitu cha tatu kinamshikilia. Ugonjwa ulimshikilia ukamfikisha mahali, na kifo nacho Likamshikilia. Sasa na kaburi nalo limemshikilia, na jiwe limewekwa kwenye mlango. Bado Yesu hakwenda. Baada ya siku 4 ndipo Yesu akaenda akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wanafunzi wakamwambia, mzee, juzi juzi tulikuwa huko, walinusurika kutupiga mawe, na leo unataka twende huko tena? Akawaambia, twendeni Uyahudi, maana ninataka niende kumwamsha rafiki yangu Lazaro, amelala.
Amen.
Na Biblia inasema wanafunzi walikuwa katika hali ya akili ya kawaida, wakasema, Bwana, kama amelala ataamka aendelee na shughuli zake.
Amen.
Wakati wanaongea hayo, Yesu akaelewa hawaelewi anachomaanisha. Mwisho akawaambia, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa sababu sikuwako, lakini sasa ninataka niende, ili niende nione Lazaro. Walipoambiwa Lazaro amekufa, kila mmoja alishituka, lakini akawaambia, msipate shida, maana mimi nafurahia tu. Wakati mwingine ndivyo Mungu alivyo. Mambo tunayoyapitia kwake wakati mwingine kama furaha, maana anajua baada ya hapo yataleta utukufu wake.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Akawaambia twendeni. Baada ya kusikia hivyo, wakajua kwa namna hiyo kwa kweli tunalazimika kwenda. Na kwa nini hatukuenda kuzika? Wakasema hiyo sio shida, twendeni. Safari ikaanza kwenda Bethania. Walipofika Bethania, waombolezaji walikuwa katika nyumba ya Martha na Mariamu. Martha akaambiwa Bwana anakuja, akapiga mbio kwenda kumlaki. Alipofika akainama akamsujudia, lakini akatoa la moyoni akasema, Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yangu Lazaro hangelikufa. Yesu akamwambia, usijali, ndugu yako atafufuka.
Amen.
Akasema, najua, ninajua atafufuka siku ya wafu. Alichojua ni kingine na alichomaanisha Yesu ni kingine.
Amen.
Hapo ndipo penye changamoto. Haleluya.
Amen.
Anachomaanisha Yesu ni kingine na anachoelewa Martha ni kitu kingine. Yeye anadhani anazungumza kwa habari ya ufufuo wa wafu, kumbe yeye anazungumza kwamba saa hii kuna jambo nitafanya kwa Lazaro.
Amen.
Haijalishi mazingira yanakataa, lakini mimi ni zaidi ya mazingira, kuna jambo nitafanya.
Amen.
Akamwambia atafufuka. Ninajua atafufuka siku ya wafu. Akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Amen.
Kila niaminie mimi ajapokufa ataishi, na kila aishie hatakufa kabisa.
Amen. Amen.
Akamwambia, unasadiki hayo? Akasema, ndiyo mzee. Mungu anachotaka usadiki, kinachosema na yeye usadiki, anachokinena ukiamini, uelewe ndivyo itakavyokuwa, maana kwake hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Alipofika kwa waombolezaji, kila mmoja akaangua kilio, wanaomboleza, wanasema alikuwa wapi huyu mzee, alikuwa wapi? Maana sasa mpaka tumezika hayupo kabisa. Akaona ghasia inakuwa ni nyingi, akawaambia, sikuja kusikiliza vilio, ninataka mnionyeshe Lazaro mmemweka wapi. Haleluya.
Amen.
Akawaambia mzee, twende tukupeleke. Msafara ukatoka kwenye nyumba ya Martha na Mariamu, wanaenda kule alikozikwa Lazaro. Wakati wanaenda, gumzo, maneno yakaendelea kwamba huyu alifufua, aliponya wa vipofu, ilikuwaje huyu sasa asimzuiezuie hata asife? Yaani Yesu anaenda huku mijadala inaendelea, minong'ono inaendelea. Alipofika wakamwambia ni pale, akawaambia ni sawa. Jambo la kwanza ninalotaka mlifanye, Petro na wenzako, ninataka mkaliondoe jiwe. Kazi mlionayo ni ndogo tu ya kuliondoa jiwe, shughuli zingine haziwahusu.
Amen.
Ninachotaka, ondoa jiwe. Hapo shida ni jiwe, changamoto iliyopo ni jiwe,
Amen.
na kazi ninayowapa ni kuondoa jiwe.
Amen.
Wakaenda, kabla hawajalifikia kaburi, wakashindwa kulifikia, wakarudi wakamwambia mzee ananuka. Maana yake kitu kingine kilichomshikilia ameoza. Kuoza kumemshikilia, na kuoza ndio kumetoa harufu mbaya. Wakamwambia mzee ananuka, maana ni siku ya nne sasa. Akawaambia hilo silo tatizo. Changamoto aliyonayo Yesu anasema sio tatizo.
Amen.
Yale ambayo yamekushikilia siyo tatizo. Yale yamekamata maisha yako siyo tatizo.
Yes.
Tatizo ni kuliondoa jiwe.
Amen.
Maana hiyo ndiyo anataka Yesu Kristo. Martha anamwambia Yesu, mzee ananuka, maana leo ni siku ya nne yuko kaburini. Akawaambia, sikuwaambia kwamba mkiamini mtaona utukufu wa Bwana?
Amen.
Mimi sina shaka nayo. Ninachotaka, ondoa jiwe. Changamoto ilikuwepo ni jiwe, na wewe jioni ya leo Mkristo, ondoa jiwe lile ambalo linasababisha Lazaro asiweze kutoka.
Amen.
Ondoa jiwe.
Amen.
Kama una jiwe la kutokuamini jioni ya leo, liondoe jiwe.
Amen.
Kama una jiwe la hofu, liondoe jiwe.
Amen.
Kama una jiwe la wasiwasi, liondoe jiwe.
Amen.
Kama una jiwe la kukata tamaa, liondoe jiwe.
Amen.
Jiwe likiondoka, utaona utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Wakajikaza kaza, wakaenda wakashika lile jiwe, wakaliviringisha, wakalitoa kule ndani. Kitu kikishaoza, funza nao wako wanatafuna mwili wa Lazaro. Inzi nao ni wateja wa harufu mbaya, nao wako mule.
Wanashambulia Lazaro. Lazaro ameshikiliwa na vitu vingi, magonjwa yalishikilia, kifo kikashikilia, kuoza kukashikilia, funza nao wako mule, kunuka nako kupomo. Akawa katika mazingira ambayo haieleweki. Kumbe tuna Mungu anayejua yote, tuna Mungu anayeweza yote, tuna Mungu anayefanya yote.
Amen. Amen.
Hata kama sayansi inakataa, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Hata kama mazingira yanasoma kivingine, lakini Mungu anajibu lingine.
Amen.
Ndivyo alivyo. Mwamini tu, acha kuwa na mashaka naye. Haijalishi umepita katika kiwango gani, hiyo haijalishi. Maadamu huyu Yesu ninayemleta jioni ya leo ana jambo la kufanya katika maisha yetu.
Amen.
Walipoliondoa jiwe, Yesu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu ya makutano hawa, ili wapate kujua kwamba wewe umenituma, na wapate kusadiki ya kwamba kwangu hakuna linaloshindikana.
Amen.
Aliposema hayo, Biblia inasema akainua uso wake akatazama juu mbinguni, alafu akaitoa sauti yake akasema, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro, njoo huku nje. Kila kilichomshikilia kwa sauti ya Mwokozi kilimwachia. Kila kilichomshikilia sauti yake iliachilia. Kila kilichomshikilia sauti ya Bwana ikakiondoa. Niko hapa nikwambie mwanadamu, kila kilichokushikilia kwa sauti ya Bwana kitaondoka leo. Kila kilichokukamata kwa sauti ya Yahweh leo kitaachia, maana yeye ana uwezo. Sauti ya Mwokozi.